Anasema fihi ishara ila anna islaha harakati al-abdi bijawarihi wajtinabahu al-muharramat wattiqa'ahu lishubuhati. Ndani yake hii hadithi kuna ishara ya kwamba salah harakati al-abdi bijawarihi, kutengamaa kwa harakati azifanyazo mja kwa viungo vyake na kule kujiepusha kwake na mambo ya haramu, kadhalika kule kujikinga kwake na mambo ya shubha. Ukiwa moyo wake mwanadamu huyo saliman, uko salama, moyo uko salama, laisa fihi illa mahabbatullah, hakuna ndani yake kwenye moyo huo isipokuwa mapenzi ya kumpenda Allah, wa mahabbatu ma yuhibbuhu Allah, na kuyapenda yale ayapendayo Allah, wa khashyatullah, na kumwogopa Allah, wa khashyatu alwuqu'i fima yakrahuhu, na kwenye moyo wa mtu huyo kukawa pia kuna hofu ya mtu kuyaingia yale ambayo yanamchukiza yeye Allah. Salahat harakatu aljawarihi kulliha, moyo wake ukitengamaa kwa namna hii, unamuogopa Allah, unampenda Allah, unayapenda ayapendayo Allah, unamhofu Allah, unaogopa moyo huo kuyaingia yale ambayo yanamchukiza Allah. Kwenye moyo kukiwa na hali hii, ukitengemaa moyo kwa hali hii, anasema salahat harakatul jawarihi kulliha, kutengemaa harakati zake zote zinazofanywa na viungo vyake, na atakuwa na uwezo mwenye moyo huu ijtinabu muharramati kulliha, kujiepusha na yote ya haramu,
Na atakuwa na uwezo mwenye moyo huu kujikinga na shubuhat, yale yote yanayotatanisha. Na ukiwa moyo huu umefisidika, umetawaliwa moyo huu na ittiba'ul hawa au ittiba'u hawahu, istaula alayhi ittiba'u hawahu, umetawaliwa moyo huu na kufuata matamanio yake, wa talabu ma yuhibbu, na moyo huu ukawa umetawaliwa na suala la kutafuta yale ambayo yanapendwa na moyo huo, hata kama mambo hayo yanachukiwa na Allah, basi zitafisidika harakati za viungo vyake vyote, na moyo huu utakuwa ni moyo unaokwenda kwenye maasi na kuyafanya mambo mushtabihati kwa namna vile ambavyo unasukumwa moyo huu na hawa na matamanio yake. Walihadha yuqal, na kwa ajili ya maneno kama haya yanasemwa alqalbu malikul a'dha, moyo ni mfalme wa viungo. Wa baqiyatul a'dha'i junuduhu, na viungo vilivyobaki ni jeshi la moyo. Wa hum ma'a hadha junudun ta'i'una la, na viungo hivi pamoja na yote haya vinautii moyo. Mumbaithuna fi ta'atihi wa tanfidhi awamirihi, unatekeleza yale ambayo kwamba yanahesabika viungo vikifanya vimeutii moyo, kadhalika hutekeleza amri zake. Viungo hivyo havikhalifu moyo katika jambo lolote. Hivyo basi, ukiwa moyo salihan ni mwema, basi wanajeshi wake wanakuwa ni wema. Moyo ukiwa umefisidika, na wanajeshi wake watafisidika, manake viungo vyake vitafisidika, na hakuna ambacho kitaleta manfaa mbele ya Allah ila ni mtu kuwa na moyo uliosalimika, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kwa hiyo moyo uliosalimika ndio moyo ambao utakuwa na manfaa na mwenye moyo huo. Moyo ambao utaleta manfaa ni moyo uliosalimika, kwa kuwa Allah anasema siku ya Kiyama, la yanfa'u malun wala banun, haitofaa mali ya mtu kumfaa mwenye mali hiyo, wala watoto wa mtu hawatomfaa chochote mwenye watoto hao, illa man atallaha biqalbin salim. Atakayenufaika siku ya Kiyama ni yule ambaye atamwendea Allah na atarudi kwake Allah Biqalbin salimin, kwa moyo uliosalimika, uliosalimika kutokamana na shirki, uliosalimika kutokamana na shirki kwa sampuli zake. Umesalimika kutokamana na shirki ya maneno, umesalimika kutokamana na shirki ya matendo, umesalimika kutokamana na shirki ya itikadi. Kwa hiyo kutengemaa kwa moyo, hutengemaa moyo kwa sababu ya tauhid, na hufisidika moyo kwa sababu ya shirki. Kwenye mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, kikitengemaa hutengamaa mwili wake wote, kikifisidika hufisidika mwili wake wote. Rawahu al-Bukhari wa Muslim.